Itakuwa tu mafupi ya kusema kwanza, tumekuja kusherekea vitu kadha leo. Ya kwanza tunasherekea longevity, yaani kuwapo kwa huyu mzee kwa miaka ya zaidi ya 100. Ufike 100 uhesabu mpaka 107, ufike 70 alivyosema mwingine, anakomea tu kwa 7. Hiyo ni miaka nyingi sana, sio kawaida sisi, sio tu hapa na hata sehemu zingine kuwa na watu ambao wameishi miaka hiyo. Ya pili ni kwamba amekuwa mzee ambao ni mpole sana. Matamko yake ilikuwa ya upole, ilikuwa ya heshima na hekima. Late last year, mwaka 24 hii, sijui ilikuwa Novemba, nilikuja hapa na Samson, tukakaa na yeye kwa nyumba yake tukazungumza. Alisema mengi. Alisema mimi hukaa tu hapa siku hizi kwa sababu sioni hakuna haja ya hata watu kufunga mlango. I thought very deeply about that, kwamba alikuwa anaishi sasa kwenye wakati ambapo it's an inward thought, reflection, it's not the light we see. Na la mwisho kabisa ni kusema kwamba kwenye ukoo wetu ya Baguri, this has been the oldest person living. And we're very proud of him. Kwa niaba ya nyinyi nyote, kwa sababu ni mwenye kijiji with everybody else. This is a very, very cosmopolitan area. Lakini nasema tu kwamba kwa miaka yake, kwa ukoo wetu, he has been the oldest person. Namalizia nikisema kwamba sisi watu wa Busia tumebarikiwa kwa sababu serikali imetuletea viwanda viwili vya kipekee ambavyo muhimu sana. Viwanda ambapo vikiwa sehemu zingine tunasema sasa, unaona wale ndio wanapatiwa, wale ndio wanapatiwa. Pamoja na county government, na nafuraha my old colleague, deputy governor yuko hapa, representing the county na wanahusika. Ningependa tumalize the County Aggregation and Industrial Park. Hiyo ndio itasaidia kuprocess, kukusanya vitu kadha. Tunaweza uzia wengine, tunaweza export ng'ambo, tunaweza export kwa region. Ya pili ambayo ni kubwa sasa hata kushinda hiyo, tuna EPZA, aina ya viwanda ambavyo vinatengeneza exports zetu hapa Kenya, na baadhi ya 21 or 22 export processing zones, mojawapo kubwa ni hii ya Busia, ikifuatana kabisa na ya Naivasha. Kwa hivyo tumebahatika. Mimi sitasema siasa ya upande huu na mwingine, na kusema tu kwamba nadhani rais amejaribu. We should wake up. Oh, our own benefit, si yake, benefit yetu sisi wenyewe, kuingia kwenye kilimo, kuelewa nini inaendelea. Vijana wetu wataanza kupata kazi hapa karibu, na hii itatusaidia. Asanteni sana, kuna mengi ya kusema yajao ya siwezi tuseme, tunasemaje, tugange. Basi hiyo that saying imenishinda hapo, acha niachie hapo. Ni kusema tu kwamba let us not worry about the future. When the future comes, lazima tusikizane, tumalize mambo hiyo ya siasa, hiyo maendeleo kwa njia safi. Asanteni sana, asante sana wote kwa kuwa watulivu leo. Asanteni.